Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.
43 na madrasa yake ni Umaif.
Na yeye anaondoka na kiasi cha shilingi 250,000 pamoja na cheti cha ushiriki. Takbir! Jipatia kiasi cha shilingi 250,000 pamoja na cheti cha ushiriki.
Tukiingia katika juzuu 15, mshindi wa tatu ni Khadija Ali, alama zake 95.5 na umri wake ni miaka 33, madrasa yake Anwar.
Mshindi huyu anaondoka na kiasi cha shilingi 200,000 na cheti cha ushiriki. Takbir! Mshindi huyu wa juzuu 15, mshindi wa tatu, anaondoka na kiasi cha shilingi 200,000. Inaleta raha sana na furaha pia kwa washindi wanapopokea zawadi zao. Wanapata picha ya pamoja na mgeni rasmi na viongozi wengine ambao leo hii wamejumuika nasi.
Mshindi wa pili juzuu 15 ni Zawia Jumanne, alama zake ni 95.75, umri wake miaka 35, ametokea Umaif.
Mshindi huyu wa pili katika juzuu 15 anaondoka na kiasi cha shilingi 250,000. Mshindi huyo amejipatia kiasi cha shilingi 250,000.
Ama mshindi wa kwanza katika juzuu 15 ni Rahma Ali, alama zake ni 99.5, umri wake miaka 26, ametokea madrasa ya Bilal.
Mshindi huyu anaondoka na kiasi cha shilingi 300,000. Takbir! Mshindi huyu anaondoka na kiasi cha shilingi 300,000 na cheti cha ushiriki. Wakati jaji kiongozi tunaelekea katika juzuu 20, nilikuwa naomba viongozi wetu pamoja na mgeni rasmi muendelee kubaki hapo kwa ridhaa yenu. Lakini pia namuomba mwakilishi wa CRDB Albaraka Banking aje kuungana na viongozi wetu hapa juu. Karibu sana mwakilishi wa CRDB Albaraka Banking, ungana na mgeni rasmi hapo. Sawa, jaji kiongozi, tuendelee.
Ama katika juzuu 20, mshindi wa tatu ni Halima Khamis, alama zake ni 93.5, umri wake miaka 28, ametoka madrasa yake ni Taalim.
Mshindi huyu anaondoka na kiasi cha shilingi 600,000. Takbir! Mshindi huyu wa juzuu 20, mshindi wa tatu, anaondoka na kiasi cha shilingi 600,000. Wanapata picha pamoja na mgeni rasmi na viongozi wetu wengine ili iwe kumbukumbu kwa upande wake. Sawa.
Mshindi wa pili juzuu 20 ni Fatma Suleiman, alama zake 94, umri wake miaka 32, madrasa yake Taalim Islamia.
Mshindi huyu anaondoka na kiasi cha shilingi 700,000 na cheti cha ushiriki. Takbir! Mshindi huyu anaondoka na kiasi cha shilingi 700,000 na cheti cha ushiriki. Huyu amekuwa mshindi wa pili katika juzuu 20.
Ama mshindi wa kwanza kabisa katika juzuu 20 ni Asha Shela, alama yake ni 94.5, umri wake miaka 39, madrasa yake Iqra.
Mshindi huyu wa kwanza katika juzuu 20 anaondoka na kiasi cha shilingi 800,000. Takbir! Mshindi huyu wa kwanza ameondoka na kiasi cha shilingi 800,000 katika juzuu 20. Tunamwomba mwakilishi wa CRDB Bank Albaraka Banking aweze kurejea katika sehemu yake aliyokuwa amekaa. Lakini kwa sasa tunamuomba hapa juu mwakilishi wa Amana Bank aje kuungana na mgeni rasmi na viongozi wetu hapa juu ili tuendelee na zoezi hili la utoaji wa zawadi kwa washindi wetu. Jaji kiongozi, tuendelee.
Tukiingia katika juzuu 25, tutambue bado juzuu 5 hawa wamalize mashaf. Mshindi wa tatu kabisa ni Mariam Yunus, alama zake ni 95, umri wake miaka 28, madrasa yake Umaif.
Mshindi huyu wa tatu juzuu 25 anaondoka na kiasi cha shilingi 700,000 na cheti cha ushiriki. Takbir! Mshindi wetu huyu ameondoka na kiasi cha shilingi 700,000 na cheti cha ushiriki. Wanapata picha ya pamoja na mgeni rasmi.
Mshindi wa pili katika juzuu 25 ni Asha Saif, alama zake 97.25, umri wake miaka 31 na madrasa yake Nurul Islami.
Mshindi huyu wa pili juzuu 25 anaondoka na kiasi cha shilingi 800,000 na cheti cha ushiriki. Takbir!
Ikiwa tunaendelea, tumebakisha mshindi wa juzuu 25 ambaye ndio mshindi wa kwanza kabisa, tunamuacha. Tunaingia katika makundi maalumu. Tulikuwa tuna kundi la tartil la mama zetu ambao umri wao ni mkubwa sana, lakini wameonyesha uhodari na ufundi katika kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika kundi hili la tartil, wa pili alikuwa mama yangu Hawa Ali ambaye amepata alama 93.25, umri wake ni miaka 73, ametoka Umaif. Hawajaandika. Ametoka Abdurrahman bin Auf Arusha.
Na mshindi wetu huyu anaondoka na kiasi cha shilingi 150,000.
Anaondoka na kiasi cha shilingi 150,000 na cheti cha ushiriki.
Na mshiriki katika tartil katika mama zetu wa kwanza ni Fatma Abubakar, alama zake ni 96, umri wake ana miaka 71, ametoka Arusha. Abdurrahman bin Auf ndio madrasa yake. Je, we mama una miaka 60 una juzu ngapi?
Mshindi huyu pia anaondoka na kiasi cha 150,000 na cheti cha ushiriki. Mshindi huyu pia anaondoka na kiasi cha shilingi 150,000 na cheti cha ushiriki. Wanapata picha ya pamoja na mgeni rasmi na viongozi wengine ambao wapo hapa kwa siku ya leo.
Ama tulikuwa tuna kundi jingine la tashjia tahqiq ambayo mshindi wa pili katika grupu hilo ni Zainab Haji, ana alama 66, umri wake miaka 43, ametoka madrasa yake Tahfidh.
Mshiriki huyu pia anaondoka na kiasi cha shilingi 150,000 pamoja na cheti cha ushiriki. Mshiriki huyu pia ameondoka na 150,000 na cheti cha ushiriki.
Ama katika tashjia tahqiq, mshindi wa kwanza katika lile grupu maalum ni Rizia Haji, alama zake ni 99.5, umri wake miaka 35, ametoka madrasa yake Jumuiya Tahfidh.
Mshiriki huyu pia anaondoka na kiasi cha shilingi 150,000 na cheti cha ushiriki. Mshiriki huyu pia amejipatia kiasi cha shilingi 150,000 na cheti cha ushiriki. Takbir. Lakini kwa kumalizia hapo kwa kundi hili ama washiriki hao wa kundi maalum, kuna waheri ambaye amejitokeza na anawaongezea washindi wa kundi maalum kila mmoja 50,000 kuwapongeza washindi wenye umri mkubwa zaidi na waliohifadhi kwa namba. Takbir. Hizo watapatiwa baadaye.
Ama katika juzuu 25, mshindi wa kwanza kabisa katika juzuu 25 ni Suria Ali, amepata alama 99, umri wake ni miaka 29, madrasa yake ni Raudha.
Mshindi wetu huyu wa kwanza wa juzuu 25 anaondoka na kiasi cha shilingi 1,000,000. Takbir. Mshindi wetu huyu anaondoka na kiasi cha shilingi 1,000,000 na cheti cha ushiriki. Lakini pia kuna habari njema kwa mshindi huyu wa juzuu 25, mshindi wa kwanza, mbali na kupata kiasi hicho cha shilingi 1,000,000, lakini pia amezawadiwa zawadi ya kiwanja na mdau wa kheri. Takbir. Kiwanja sio jambo dogo, ni jambo kubwa kabisa.
Kila la heri kwa mdau huyo ambaye amejitolea. Kiwanja kipo maeneo ya Kigamboni. Naambiwa thamani ya milioni 3.5. Takbir!